Kwa majina naitwa Salome Richard. Mimi mtoto aliyofariki ni mdogo wangu. Ilikuwa hivi, jana mdogo wangu ambao nimemwachia mimi alikuwa anapokea kipaimara. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kanisani. Yeye baba mdogo wangu mimi alikuwa amelala tu ndani, yeye ni kushinda ni kulala ndani. Mamangu mimi nilimwacha na mdogo wangu alikuwa anamuogesha. Katika kutoka kanisani tumemaliza huko, tunarudi nyumbani. Tumekaa pale nyumbani kidogo, mama ananipigia simu anasema mmepika? Nikaambia bado. Akasema njoo huku kilabuni uchukue hela upike. Nikaambia haya. Nimefika pale kilabuni, akanigaia samaki, akanigaia na hela, akaniambia nenda na Domi. Nikamchukua mtoto nikaenda naye nyumbani. Nilivyoenda naye nyumbani nilikuwa na dadangu, nikamwambia dadangu, wewe pika, mimi nafanyaga kazi zengine. Domi mtoto nikaa nimemtenga chini, akaa anacheza na watoto wenzie. Basi mimi nikaa nafanya shughuli zengine, mjomba tu amelala ndani, yani yeye ni kulala. Imefika ile mida saa 12 ile tunamuona akatoka nje. Alivyotoka nje akaenda sijui wapi, akarudi. Alivyorudi akaingia ndani. Sisi tukamaliza kupika, akaniambia hivi, mamako huko samaki bado zimebaki nyingi? Nikaambia sio nyingi sana. Akaamua kumfuata. Alivyoenda kumfuata, tumekaa tena kidogo, tumekula tumemaliza, tunamuona mtu anakuja. Akaja akawa amesimama tu. Mama na yeye akamaliza biashara yake akaja. Alivyokuja yeye akawa amekaa wapi nje, hakuingia mama ndani. Tukawa tunapiga tu story story, wao watoto wengine wakaa ndani na huyo mtoto aliyofariki akawa ndani, wakawa wanacheza ndani, sisi tunafanya tupo huku nje tunapiga story, tulikuwa tu watu kibao. Tunapiga story, tunapiga story. Mjomba na yeye akawa kashafanya kasharudi hapo. Mama sasa akaa tu anasema huyu baba Domi huyu asije akamtoa mwanangu figo bure huyu. Haya, tumekaa pale sasa. Mimi akati mama anaongea hivyo, mjomba akaa ni kama vile anachungulia fulani hivi. Mimi nikaa nambonyeza dadangu huyu mkubwa, nikaa nambonyeza hivi ili amwangalie baba mdogo kule mlangoni. Nilivyotoka hapo nikasema ngoja niingie ndani. Nikaingia hivi ndani na penyua hivi panzia, akashtuka yani, akajifanya kama vile anaangalia nini, anaangalia TV. Nikamwangalia, nikatoka tena nje. Kutoka nje nimepiga piga pale stori, nikaa hivyo hivyo naingia ndani, napenyua hivi panzia, namwangalia tu na mtoto akawa anacheka vizuri, nikaa namchekesha, anacheka vizuri. Akawa tu amembeba beba, anatoka nje anaingia ndani, anatoka nje anaingia ndani. Nikatoka nje, nilivyotoka nje alikuwa yeye kasha yupo ndani yeye na mtoto. Mama akasemaje? Akamwambia yule mdogo wangu ambao nimemwachia, mnenda kamlete Domi. Kwenda kumchukua Domi, mjomba anamkatazia. Hivyo mkatazia, akaenda kwa kaambia mama, mjomba anamkataza mtoto. Kaambia mwache basi. Tukaachana na hayo, tukapotezea yani kama tukawa tunapiga tu stori, kupiga stori, mara kidogo tunamuona ametoka na mtoto ndani. Kutoka naye ndani ndio jumla. Tumekaa sasa, mama akasema baba Domi yuko wapi, mbona ameondoka na mtoto? Mama akakaa akafikiria, akasema mimi nigeeni viatu. Tukamgea viatu ndo kutafuta. Si wengine usingizi ulikuwa umetubana. Tukamwambia dada twende tukalale. Akasema twendeni. Kabla hata hatujafika kwa dada, simu ndo tunapigiwa na kakaangu. Akaniambia hivi hivi, mnajua kinachoendelea? Tukasema hatujui. Ndo akasema huku mtoto ameletwa na babake amewekwa mlangoni. Tukasema Eliza, hem twende tukamwambie mama. Wakasema hivi njooni huku kwa Misiubuyu. Tukaambia sawa. Wakasema hem kimbieni. Tukawa tunakimbia haraka. Kufika pale tunamkuta mtoto amebebwa na bibi amefunikwa tu nguo. Tukafika pale kwa balozi tukahojiwa hojiwa, tukatoa maelezo, wakasema walikuwa na ugomvi. Tukasema ugomvi hapana, walikuwa hawana ugomvi wowote. Mtoto akawa amemlaza tu hivi, ukimfanya hivi shingo inaenda, mkono ukifanya hivi anaenda. Mama naye akaletwa na balozi, kuleta na balozi pale, naye akatoa maelezo yake, wakasema twendeni tumpeleke huyo mtoto hospitali. Kwenda hospitali ndio hivyo manesi kucheki cheki, ndio kumuita balozi, ndio kumwambia hivi na hivi, mtoto amelawitiwa, kwa hiyo amefariki, kwa mbebeni mpelekeni mochwari.
Ndo kumbeba, ndo bibi kuona, ndo kuwakimbilia, akasema nini kimetokea, ndo akaambiwa, wakamuelezea. Basi saa 11 hivi mimi nipo ndani, ndo nakuta bajaji imefika hapa, mama analia, bibi analia, wanasema Domi amefariki.
Sawa, hebu tuambie sasa mahusiano yako wewe na huyo baba yako ambaye unamuita mjomba, mahusiano yakoje pale nyumbani na mama yenu pia? Kulikuwa kuna vurugu vurugu ambazo zilikuwa zikiendelea hapo?
Yaani mjomba akiwa, yani tuseme alikuwaga tu akielewa, waga analeta vurugu, anampiga mama akiwa amembeba mtoto.
Na sababu zilikuwa zikielezwa ni nini ambazo zinapelekea mpaka anampiga mama akiwa na mtoto?
Ye mwenyewe pombe zake ndo zinamtuma hivyo.
Wakati ukichungulia mle ndani ukimkuta mtoto Domi na baba yako ambaye ni mjomba wako, walikuwa wakifanya nini? Alikuwa amempakata ama kitu gani ambacho alikuwa akifanya naye?
Yaani mara kwanza nilivyomwangalia alikuwa tu amembeba hapa, lakini mara pili nilivyoingia ndani kupenyua hivi panzia nilimwona amemweka hapa, lakini Domi alikuwa anacheka tu vizuri.
Na unavyohisi pengine tukio hilo alilifanya kipindi hicho ambacho ulikwenda kumwangalia mara ya pili hapo ndani?
Mimi ninavyohisi labda alivyotoka naye.
Alivyotoka naye.
Alivyotoka naye labda ndo kuna sehemu alienda akamfanya hivyo mtoto ndo kumleta hapo kwa bibi. Lakini pale nyumbani sidhani tungemuona bona.
Sawa, wewe na dada yako ni mabinti ambao tayari ni wakubwa. Baba yako mjomba wako huyo amekwenda kwa binti ambaye ni umri wa miezi 6. Ilishatokea hata siku moja baba yako huyo kukuchombeza chombeza wewe, kukuonyesha ishara zozote za kukutaka? Maana tunashangaa sisi wenyewe kuona anakwenda kumlawiti mtoto mdogo wa miezi 6 akawaacha nyinyi wadada wakubwa.
Sema za ukweli, mimi hajawahi kunitongoza wala hajawahi kuonyesha dalili zozote kwangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.